Bwana, still tuko live na kama ambavyo nilitangulia kukuambia kwamba leo kubwa ambalo linatukutanisha mimi na wewe ni kuhusiana na zile tuzo ambazo zinatokea pande zile za Zanzibar, nchi ile ambayo imebarikiwa kwa namna yake. Sasa bwana, kama ambavyo nilikwambia watu wanaendelea kuingia hapa, na miongoni mwa watu ambao sasa hivi wamepata nafasi ya kuingia ni Bibi Zuhura, ama wengi wakimfahamu kwa jina la Zuchu, ambaye bwana ameingia na gauni lake fulani hivi la kung'aang'aa, na comment zimekuwa nyingi sana za watu kuhusiana na vazi ambalo ameweza kuchagua kulitinga leo. Moja kati ya watu ambaye ameweza kucomment kwenye posti ambayo imekuwa posted bwana kuhusiana na vazi la Zuchu, anasema Zuchu kashavaa nguo yake ya harusi na amependeza. Lakini mwingine yeye akasemaje hapa? Yeye anasema ndo avae kama anaenda kwenye send off. Wambea wenzangu bwana washanishinda. Lakini mwingine yeye anasema kwamba huyo Noeli anayoyafanya ni kama vile anawafanya watu vibonzo bwana. Lakini mwingine anasema leo at least, maana tulijua ataingia na yale mapenzi ya kaka Nasibu. Wambea wa bongo bwana ni hatari sana. Lakini wako ambao wamesifia na kusema kwamba yuko anaonekana na muonekano mzuri, akiwemo Baba Levo ambaye yeye ameweza kupost kwenye official page yake Baba Levo na kusema Zuchu mama umependeza sana, I like it, lazima uwe tofauti. Bwana huyo ni Baba Levo. Lakini pia ukiachana na hilo, pia Diamond Platnumz ambaye unaweza kumuita Simba, pia naye ametia miguu pande hizi hapa, na yeye ameamua kupiga full black kuanzia juu mpaka chini, na watu pia wameweza kucomment kwenye posti hiyo hapo na kusema kwamba wenye kazi kazini na vitu kama hivyo. Lakini pia aliweza kufanya moja ya interview baada ya kuingia, na kikubwa ambacho Diamond ameweza kukizungumza ni kuhusiana na issue ya kuiomba serikali iweze kutengeneza arena ambayo wanaweza wasanii wakawa wanafanya performance ama show mbalimbali ama events kubwa kama hizo zinapotokea, wao wanafanya ndani ya arena na sio kama ambavyo show ya leo imeweza kufanyika nje, ambayo changamoto zimekuwa nyingi na kitu ambacho kimesababisha show hiyo hapo kuweza kuchelewa kuanza na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo bwana, mambo ni moto na issue mpaka hivi sasa ninavyozungumza tayari imeshaanza rasmi na wasanii kadhaa wamekwisha kuanza kuperform hapa. Mambo yamechangamka kweli kweli. Endelea kusalia hapo hapo ulipo, nikwambie tu tutaendelea kukupa kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa ndani. Bwana, mtu wangu wa nguvu, hakikisha una subscribe YouTube channel pendwa kabisa hii ya Line Plus TV. Wakubwa sisi katika entertainment, muda wote tunaungana na wewe hapa hapa ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar.